Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Frederick Sumaye ameongoza mamia ya waombolezaji katika mazishi yaliyekuwa mkuu wa wilaya Mahawe. Mazishi ya Bibi Esther Mahawe yamefanyika nyumbani kwake Mateves jijini Arusha na kuhudhuriwa na watu mbalimbali akiwemo mkuu wa mkoa wa Songwe ndugu Daniel Chongolo aliongoza harambee maalum kwa ajili ya ukamilishaji wa kanisa ambalo ni jengo maalum kwa watoto lililoasisiwa na marehemu katika kanisa la Waadventista wa Sabato maeneo ya Sakina jijini Arusha, ambalo ujenzi wake umefikia 90%. Miongoni mwa waliochangia ujenzi huo ni aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya pamoja na mfanyabiashara maarufu nchini bilionea David Mulokozi.
Sehemu ya watu wanaodaiwa, mimi nitachangia shilingi milioni 2 na nitazituma leo kwenye hiyo akaunti namba ambayo umenipatia. Sasa sijui kuna mwingine ambaye anatamani kutamka. Raymond Mushi, mbona umekaa kama vile hujanisikia? Hebu pita kwa na amefanya kazi na marehemu muda mrefu. Hebu sema neno basi. Najua mambo yako mazuri sana.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi naunga mkono kazi hii nzuri kwa shilingi milioni 1. Na nitaitoa sasa hivi nisisahau.
We Sabaya. Sabaya njoo. Wewe unajificha. Tena huyu ni Msabato, kweli si kweli? Sasa kaka ameinamisha kichwa hivi nisimuone. Njoo. Mbona hujafungua app bado? Tayari.
Bwana Yesu asifiwe. Nimeshatuma shilingi milioni 1 kwenye akaunti.
Asante sana. Kakaangu Masawe, unafikiri nimekusahau? Hebu njoo tupeane mkono basi. Uzuri na mimi ni mwana Arusha. Kwa hiyo nawajua watu kwa sura. Ukiona watu wanainama inama hivi, wewe kazi yako ni kuwataja tu. Hebu sema neno basi. Sema wenyewe.
Nashukuru kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Arusha tutaleta shilingi milioni 1.
Milioni 1. La. Kuna mtu nilimuona. Ehe, Mulokozi njoo. Njoo bwana. Wewe ulikuwa ni rafiki. Ehe. Wewe umeshika karatasi lakini hebu sema neno basi.
Tayari mimi nimeshaweka kwenye akaunti milioni 5 sasa hivi.
Huyu Mulokozi ameshaingiza, anaingiza milioni 5 na mimi nimeshuhudia hapo ipo kwenye account. Mheshimiwa Naibu Waziri, wewe ni bosi wangu wizarani kule. Hebu njoo basi na wewe angalau useme neno.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa ufupi sana, neno la Mungu katika kitabu cha Hagai linasema, pandeni milimani mkalete miti, kaijenge nyumba ya Bwana, nami nitafurahi, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Kwa mnalofanya hapa ni baraka. Na mimi kwa sababu namwakilisha hapa waziri wa nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, wizara kubwa sana Mheshimiwa Rais, na mimi nitachangia katika baraka hii binafsi shilingi milioni 1, na ninaomba nipate akaunti niingize sasa hivi. Asante. Lakini naomba nikabidhi ile rambirambi kwa Godlisten kama ambavyo familia ya Ofisi ya Rais TAMISEMI imeweza kutoa kwa pole kwa familia. Asante.
Ni kwamba mimi sijaja msibani kwa sababu ni mkuu wa wilaya na alifariki ni mkuu wa wilaya. Nimekuja msibani kwa sababu alifariki kwangu ni mama. Kuanzia mwaka 96 familia yangu, familia ya mchungaji Samuel Nasari ilihamia eneo linaloitwa kwa Idi Sakina, wilaya ya Arumeru. Na tulihamia huko kwa sababu mzee alikuwa anahudumu kwenye kanisa ambalo liko pale. Mwanzoni mwa miaka 2000 Esther na familia yake wakahamia mahali ambako sisi tulikuwa tunaishi, ilikuwa ni opposite ng'ambo ya barabara. Tunatazamana nyumba zetu. Kwa hiyo mimi nimekuwa nikikimbia nyumbani kwake, namuona kama mama, naingia jikoni, naingia uani, naingia wapi pamoja na watoto wake na vijana wake, akina Esau, akina Samu, akina nani wote, kwa tunafahamiana kwa miaka mingi sana.
Baadaye nikaja kupata nafasi ya kuchaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Arumeru Mashariki kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2012 mpaka 2015 na 15 19. Wakati mwaka 2015 ulipofika ndivyochaguliwa mara ya pili, Esther naye akachaguliwa kuwa mbunge wa viti maalum kutoka mkoa wa Manyara. Kwa hiyo nikapata mama ndani ya bunge. Kwa hiyo nimefanya naye kazi kwa miaka yote ambayo nilifanya naye bungeni, lakini baadaye tena mwaka 2021 Mheshimiwa Rais Samia aliniteua kuwa mkuu wa wilaya ya Bunda. Kwenye uteuzi huo huo na Esther Mahawe naye akateuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kigoma. Kwa ndani ya siku moja tena kijana na mama yake wote wakateuliwa kuwa wakuu wa wilaya. Kwa hiyo tumehudumu kwenye kazi hizo kwa muda mrefu, tangu mwaka wa 2021 mpaka sasa ambapo mauti yamemkumba Esther. Kwa hiyo Esther kwangu amekuwa ni kama mama nyumbani, amekuwa ni mama ndani ya bunge na amekuwa ni mama ndani ya UDC. Na hata mwaka jana nilikuwa na mzazi mgonjwa, baba yangu mzazi alikuwa amelazwa nchini India kufanyia upasuaji. Na wakati nilipoondoka kwa ajili ya kurudi kazini nikamwacha mzee hospitali, Esther naye alikuwa amekwenda India kwa ajili ya kuendelea na matibabu yake ambayo alikuwa ameanza muda mrefu kule. Lakini wakati mimi sipo India, yeye kwa sababu alikuwa na unafuu na mzazi wangu alikuwa amelazwa hospitalini tena ICU, yeye alikuwa kila wakati anakwenda kumtembelea, kwenda kumfanyia maombi, kwenda hapo kila siku kila siku itoka kwa Mungu. Huku naye akiwa ni mgonjwa anayejiuguza kwenye hospitali hapo hapo, lakini alifanya kazi hiyo kwa sababu alijua kwamba yuko na mwanafamilia.
Sibani serious.
Haya, Mstahiki Meya, unamwelezeaje marehemu enzi za uhai wake na lipi la kuongea kwa siku ya leo unapopumzika? Karibu.
Mi kwanza niseme mimi hapa ni naitwa Maximilian Range, mstahiki meya wa jiji la Arusha.
Anza kwa majina.
Marehemu Esther Sakweli Mahawe kwangu mimi ni mwanafamilia. Mama yake Esther na mimi tumetoka kijiji hiki umbali kama wa hapa kama kilomita 1 nyumba zetu zimepishana. Kwa hiyo namfahamu vizuri toka utoto wake, lakini hata nilipokuwa shule tulikuwa tunaenda nyumbani kwao kwa ajili ya mambo ya kubadilisha diet. Ila niseme kama kuna mambo matatu utaniuliza, jambo la kwanza kwa Mheshimiwa Esther ni mtu ana uthubutu mkubwa sana, ni mtu jasiri, niseme mwanamke jasiri kweli kweli. Lakini jambo lake la pili ni mtu anaweza kasimamia kile anachokiamini. Hiyo ni line hiyo ya ujasiri. Ila jambo la tatu, hanaga tatizo la kutofautiana na mtu yoyote pale anapoona unaingia kwenye laini ya misimamo yake. Lakini jambo la nne ambalo mimi nafikiri la msingi zaidi kwa muktadha wa shughuli hii ya leo ni kwamba marehemu au hayati Esther Alexander Mahawe ni mtu ambaye ni mwepesi sana wa kusamehe, kumradhi. Unaweza kugombana na Esther ukatukanana naye, lakini kesho au kesho kutwa akakuita akakwambia, samahani, yale yaliyotokea juzi yameita, njoo tukae tuangalie tulikosania wapi. Kwa hiyo mimi kama nitamkumbuka ni kwa ajili ya haya mambo manne. Lakini pengine la mwisho kwa wanaume, alikuwa mtetezi wa wanaume, na kama kuna ile clip yake ilitrend sana siku ya wamama duniani, nafikiri ametusemea vizuri sana, haswa kwa wale wanaume ambao wananyanyasika kutokana na tabia ngumu za wake zao. Kwa hiyo amekuwa mtetezi wa wanaume. Kwa hiyo kwa haya mambo machache mimi niseme taifa limepoteza mpiganaji mkubwa sana ambaye tulikuwa tunamhitaji haswa wakati huu, lakini wilaya ya Songwe pia imempoteza mkuu wa wilaya bora kabisa ambaye alikuwa anahitajika kuliko wakati mwingine wowote. Kwa hiyo mimi niseme tu amevipiga vita vilivyo vizuri, imani amelinda na mwendo ameumaliza, apumzike kwa amani.
Welcome to Kilifi International School. We are a mixed day and boarding school located off Kilifi Mombasa Highway, right next to New Life Prayer Center and Church in Kilifi County. Kilifi International School is a modern model international school offering early childhood education, junior school, senior school, and A levels. We offer Cambridge and Edexcel British curriculums. September intake is ongoing. For more information, call us on +254 715 909 675 or email us at info@kilifiinternationalschool.co.ke. Kilifi International School, where God is first, others follow.